Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Mwigulu Nchemba amekemea uchukuaji wa sheria mikononi ambao umepelekea uvunjifu wa amani kufuatia kuuawa kwa ng'ombe wapatao 80 kwa kukatwakatwa na mapanga na wakulima katika kijiji cha Dihinda, wilaya Mvomero, mkoani Morogoro. Waziri Nchemba ametoa kauli hiyo baada ya kutembelea eneo ambalo limevamiwa na kikundi cha jadi cha wakulima ambao wamewaua ng'ombe, mbuzi na kondoo waliokuwa katika zizi la mfugaji Ketepoinuru. Taarifa Prakseda Mtani inasomwa studio na Mbozi Katala.
Kufuatia tukio hilo, Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Mwigulu Nchemba anakutana na wananchi wa kijiji cha Dihinda na kuzungumza na pande zote mbili za wakulima na wafugaji.
Nimesikitishwa sana na tukio la leo. Ni mara ya pili nakuja Mvomero nakuta mifugo imekatwakatwa huku ikiwa haijala wala kuharibu shamba lolote. Na mimi niwaambie wana Mvomero, katika nchi yetu 80% ya watu wanaohusika na kilimo na wanaohusika na mifugo wanafanya kazi hiyo kwa pamoja.
Baada ya maelezo hayo ya Waziri Nchemba, wananchi wakaelezea kiini cha kutokea kwa migogoro hiyo.
Mimi kama diwani wa watu wa Embeti nilichokifanya kwanza, baada ya kuona katibu tarafa kuongea naye, nilipoona ufuatiliaji ni mchache, mimi nilienda kwa mkuu wa wilaya, huyo hapo akatai. Nilienda kwa mkuu wa wilaya na nilitoa hoja yangu ya msingi, nikamwambia uwezo wa kutengeneza kamati ya aina yoyote pale ni ngumu, kwa sababu kuna wafugaji wengine hawako makini.
Tatizo kubwa na usumbufu mkubwa ni kwa wafugaji kulishia kwa mashamba yao kwa wakulima. Hiyo ndio tatizo kubwa. Na tumeendesha kesi ya wakulima na wafugaji zaidi ya miaka 10. Hivi juzi tumekata kesi, nakala ya hukumu ni hii mheshimiwa. Tumezungumziwa kwamba mkulima akae kwake, mfugaji akae kwake.
Serikali baada ya kushindwa kutatua tatizo la mwano. Mwano mwaka huu ni mwaka wa 3 au 4. Tunagombana tu, tunapigana. Kisingizio mkulima na mfugaji si kweli. Ni unyang'anyi wa mali za watu. Na huyu mwana umetulia ng'ombe nyingi sana.
Nashtukia tu napofamiwa nyumbani. Nasema hameni. Kwa hapa hameni kwenu, hapa ni eneo letu. Ambia sasa ungesema tu kwa hameni ningeelewa vizuri. Sasa unaponimalizia mifugo yangu hivi ndio nini? Sasa ndio utamwambia Wamasai wenzio vizuri.
Tumekaa tumeona vita imezuka. Bahati nzuri halmashauri ya wilaya ikatukalisha chini na kamati ya ulinzi na usalama, wakisema futeni kitu kinachoitwa mwano wa wavulana mrani. Sasa sisi tukatii sheria, lakini mpaka leo mwano bado ipo na inatusombea ng'ombe zetu, inatuulia ng'ombe zetu, wakidai kuwa wanaingia kwenye mashamba, wakati ng'ombe wanakutwa hata kama wako nje ya mashamba watachukua watapeleka.
Hatimaye Waziri Nchemba akatoa maelekezo ya serikali huku akisema wale wote wanaohusika kuchochea migogoro kati ya wakulima na wafugaji inayochangia kuuawa kwa mifugo na kuharibiwa kwa mazao watachukuliwa hatua kali za kisheria. Mbozi Katala, TBC.